Mbele za Mungu. La kwanza, kumwabudu nani? Aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwenye utumwa ili waende kufanyaje? Kumwabudu Mungu. Mimi na wewe tumeokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo ili Mungu anayetaka kuabudiwa katika roho na kweli wapatikane ambao watamwabudu ibada ikianzia ndani ya roho zao, alafu na kweli ya neno la nani? Wamwabudu katika roho na kweli, ili roho za wanadamu zipokee neno la kweli la nani? La Mungu. Kwa hiyo na nimekuwa nasema, angalia mfano huu tunaposoma kwenye Biblia tunaona wenye uhai wanne na wazee 20 na wangapi? Nilisema wenye uhai wanne wanawakilisha pande nne za dunia ambayo ni mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Masaa 24 yaliyoko duniani, wazee 12 wanawakilisha masaa 12 ya mchana na wazee 12 wanawakilisha masaa 12 ya usiku. Na hawa wazee wako wangapi? Na wenye uhai wako wangapi? Ni wapo wenye uhai wanne wapi? Na wapo wazee 20 na ngapi? Wanainama, wanainuka, wanaanguka kifudifudi, wanainuka. Wanapoinama wanavua nini? Taji zao. Wanasema utukufu na uweza na nguvu na mamlaka na heshima na hekima na utajiri zina wewe milele na milele. Wanapoinama wakiinuka namna hii, wanaona utukufu umeongezeka kuliko ule wa kwanza walipokuwa wamemtazama, wakimpa sifa na heshima za wastahili, wastahili utukufu na heshima na uweza na mamlaka na nguvu na baraka na hekima na utajiri zina wewe milele na milele. Wanainama tena, wanapoinuka wanakuta utukufu umeongezeka, wanarudia utukufu na uweza na nguvu na mamlaka na heshima na baraka zina wewe milele. Utukufu umeongezeka, wanarudia wastahili, wastahili, wastahili. Kwa hiyo Mungu, wanadamu wa kike na wa kiume, wa kabila na lugha na taifa, wastahili, wastahili, wastahili utukufu na uweza na nguvu na mamlaka na heshima na baraka zina wewe milele. Shangaa wakiinuka, utukufu umeongezeka. Huyu ndiye Kristo tunayestahili kumwabudu. Haleluya! Nilisema siku ya Ijumaa usiku kwenye maombi, nikasema huyu Yesu, na Jumapili nilizungumza maneno haya, nikasema mwili wa mwanadamu unapoondoka roho yake kwa muda wa siku 3, mwili lazima ufanyeje? Lakini mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo ulipowekwa kaburini, nikasema zamani Wayahudi walivyokuwa wakizika hawakuwa wanafukia kwa udongo, kwa maana waliwaza hivi kwamba kwa kuwa waliotoka katika mwili roho zao zitakuwa za kwanza kufufuliwa, kisha sisi tulio na mwili tunafuata. Kwa hiyo hawakufukia kaburi, mwili wanauweka kwenye ukaburi, unaoza, unaisha, Mifupa, wakijua ufufuo utakapotokea, aliyelala katika Kristo na Mungu anakuwa wa kwanza kufanyaje? Kufufuliwa. Ndivyo Wayahudi wanavyoelewa. Na mwili wa Yesu Kristo Bwana wetu ulipowekwa kaburini, hawakufukia kwa udongo, waliweka jiwe ambalo linalingana na kuzidi upana wa kaburi na kuzidi urefu wa kaburi, ili kwa kuwa huyu ni mwana wa Mungu, waliweka heshima ya nini? Ya jiwe. Lakini nikasema, angalia jambo la ajabu, kwa kuwa ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme wa milele, akiwa kule kuzimu, wakati niliposema Yesu alizaa mangapi?
Mapacha.
Yesu alizaa watu gani?
Mapacha.
Yesu alizaa nini?
Mapacha.
Yesu alizaa mapacha. Hatukuona kwenye Biblia?
Ndio.
Tuliona?
Ndio.
Alizaa watu gani?
Mapacha.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa msalabani alizaa walio katika mwili wenye roho, na kwa kuwa zipo roho zilizokwisha toka kwenye mwili ziko kuzimu, alienda nazo akazihubiri kwa muda wa siku ngapi? Hebu piga makofi na vigelegele mbele za Yesu Kristo, juu ya ufalme wake alionao. Ni ufalme usioweza kufanyaje?
Kuangamizwa.
Kuangamizwa. Jinsi Danieli alivyoonyeshwa wapi? Mbinguni. Akaona kiti cha viti vya enzi, na kimoja wapo ni kiti kilicho na magurudumu ya moto, na mbele yake unapita mto wa moto. Akaona aliyeketi kwenye kile kiti ni mzee wa siku, nywele zake ni nyeupe, na yeye anaonekana ni mzee lakini hazeeki. Ameketi kwenye kiti cha enzi. Akawaona waliosimama 10,000 mara 10,000. Akaona mmoja wapo mfalme mwenye mamlaka kuu analetwa na mawingu. Mawingu yako mbinguni? Mawingu yako wapi? Mawingu yako wapi? Mawingu yako wapi? Yule Danieli akaona kile kiti kiko tupu katika vile viti vya enzi. Ghafla naona yule mfalme analetwa na mawingu. Alipoletwa na mawingu, akaketishwa kwenye kile cha kiti cha pili cha enzi, na yeye akapewa mamlaka ya kutawala, na mamlaka aliyopewa ni ya milele na milele. Kwa nini anapewa mamlaka? Kwa sababu kuna watu ambao aliwanunua kawafia, ambao wanatoka katika makabila na lugha na jamaa na mataifa. Danieli aliyoyaona mawingu yanambeba, yanamrudisha wapi? Mbinguni. Unaona, wakati Yesu anataka kuondoka duniani, alipokuwa na wanafunzi wake 11, tunaona akiwa amemaliza kuzungumza nao kwa kuwahusia, akajitenga pembeni yao kidogo. Sasa majira yake ya kurudi mbinguni alikuwa imekaribia, kwa maana alikuwa na mawasiliano na mbinguni. Ndipo alipojitenga kidogo nao wanafunzi wake. Biblia imesema ndipo wingu likatokea, sawa sawa, likaja mahali alipo nani? Yesu Kristo. Nimewahi kusema maneno haya kwamba wakati wingu au mawingu yameungana, yalipoungana yakaja juu ya Yesu, Yesu akainuliwa mbele yao, wanatazama kwa macho yao, akaingia kwenye wingu. Nimewahi kusema kama wanafunzi wake angetokea mmoja wapo akashika miguu ya Yesu akaning'inia kwenye anga, mwanafunzi wa pili naye angechangamka akakamata miguu ya mwanafunzi mwenzake naye angening'inia, na watatu vile vile, ingeunga cheni. Ninaamini Yesu asingeondoka kwenda mbinguni siku hiyo, angerudi juu ya uso wa dunia tena. Kuna maneno angezungumza, kwa maana wanafunzi wake wangekuwa wameonyesha ishara ya wao kuondoka naye Mpaka nazima TV. Mtu anahubiri alafu anaanza utabiri wa nyota. Yesu anahitaji utabiri wa nyota?
Hapana.
Kama jina lako linaanza na herufi B, wewe uliona Yesu anazungumza vitu vya namna hiyo?
Hapana.
Yesu hajafanya mazingaombwe haya. Kama jina lako linaanza na M na wewe ni mwalimu, tuma sadaka. Mimi nasema yupo Yesu Kristo, tutamhubiri kama alivyo. Sihitaji mazingaombwe. Kama unapenda kutoa sadaka, toa sadaka. Hautaki kutoa na wapa hawa yapeleka. Wewe utajua tukifika kwake huyu mfalme wa falme, tutajua nani alitumika kwa usahihi, nani alikuwa mwongo. Tunaelewa vizuri? Umewahi leo ndio mara ya kwanza kuzungumza mambo ya mitandaoni. Umewahi kunisikia?
Hapana.
Sina huo muda. Ninachohitaji, nilisema tajuzi, mimi ninapokufundisha si Google mahubiri. Ninasoma neno la neno na ndio nalokuletea. Masuala ya kugugo mahubiri ya wazungu eti uonekane ubiri kitaalamu, mifano yenye ufasaha. Mimi nakupa neno la Mungu, ulishike, tukutane wapi? Sita Google mahubiri hata siku moja. Nitasoma neno la Mungu, nitakupatia neno la Mungu. Tuko pamoja? Asante Bwana. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kufunua maneno haya. Asante kwa kutufunulia neno lako la uzima. Asante juu ya kumwonyesha habari zote za mbinguni, hata nasi wanadamu tukazijua. Na Bwana tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupa neema hii ya kulijua neno lako la kweli. Nalo kanisa lako linahitaji neno lako la kweli. Kanisa lako Bwana linahitaji faraja ya neno lako la kweli, na wote wenye mwili wanahitaji neno lako la kweli, na roho zetu zinahitaji kusikia neno lako la kweli, ili tuweze kukujua Bwana Yesu katika